Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 23 kutoka Embu analilia haki kufuatia kifo cha mwanawe mchanga siku 4 zilizopita kutokana na kile anadai ni utepetevu wa madaktari katika hospitali ya Embu Level 5. Clare Nyambura ameachwa kwa huzuni na masikitiko akidai iwapo madaktari wangejukumika ipasavyo mwanawe hangepoteza uhai, huku serikali ya kaunti ya Embu ikisema inachunguza kisa hicho. Mwanahabari Catherine Imuraget na taarifa hii.
Kulingana na Clare Nyambura ambaye ndiye mama mtoto, kifo cha mwanawe aliyezaliwa kama mtoto njiti kilitokana na utepetevu wa madaktari katika hospitali ya Embu Level 5 alikokuwa amejifungulia.
Wakaniweka hapo, nilikuwa naumwa sana, wakaniambia umekuja peke yako eh, enda ukajichukulie file. Nikaenda nikajichukulia file, nikarudi. Wakanifanyia hiyo vaginal examination, alafu akasikiza mtoto, akaniambia mtoto roho yake inapiga sana. Nikamuuliza tutafanya aje? Akaniambia hakuna kenye tunaweza fanya, tutakuweka tu kwa oxygen.
Kwa uchungu, Clare alisimulia jinsi alivyoitisha usaidizi kwa wahudumu kwenye hospitali hiyo bila kufanikiwa.
Mtoto akatoka, kichwa ilikuwa imebaki. Nikamuita, alikuwa tu hapo, namwambia mtoto ndo huyo. Namwambia nisaidie mtoto tumtoe tu, kichwa imebaki. Hiyo time ndo anavaa gloves, ndo anatafuta makasi, ndo anavaa hiyo gown asichafuke. Namwambia mtoe tu, mtoto atakufa. Nikajaribu nijisaidie, akaniambia sio kazi yako, achana na yeye.
Cha kusitisha ni kuwa Clare anasema alikuwa amepimwa na wauguzi hao waliokuwa wamebaini tatizo la mwanawe ila hawakuchukua hatua inayofaa.
Walinipiga picha wao wenyewe, walikuwa wanajua mtoto ni breech, walinifanyia VE, walikuwa wanajua mtoto bado ni breech na bado wakaniinduce. Okay. Bado wakaniacha nikajifungua peke yangu without any help.
Katibu wa kaunti ya Embu Ami Ruria ameahidi kuwa uchunguzi utaanzishwa ili kubaini madai hayo na kwamba hatua zitachukuliwa dhidi ya yeyote ambaye atapatikana na hatia. Catherine Imuraget, KTN News.
Mungu akupe nguvu.